Haya bibi, kaa pale tuanze kuzungumza kidogo. Kama unalo la kuniambia nini, kama huna itakuwa vizuri zaidi.
Sidhani kama ninalo.
Huna la kuniambia?
Alafu mimi kushukuru kwa huduma, lakini sasa kuhusu kaka alielekeza vizuri. Hata siku ile alivyochukua, ndio maana sikukupigia tena. Pesa alielekeza vizuri tu. Kwa hiyo nikawa
Hili tatizo ulipata mwaka gani?
2017 ndio nimeligundua.
2017. Okay.
Niligundua, nilienda kucheki, nikajikuta niko hivyo. Lakini pia nilienda kucheki ndivyo kwa naenda kuanza sasa hii huduma. Walikuta nilikuwa na CD4 610. Wakaniambia inabidi uanze dawa. Nikamwambia kwa nini wakati nasikia kuanzia 200 ndio unakuwa mgonjwa. Lakini sasa hivi utaratibu wetu ndio huu. Mtu yote anayekuta anaye inabidi
Aanze dawa.
Sikuwa mbishi, nikaanza. Na nilikuwa nafikiri nafuatilia vizuri tu hizo huduma zao. Kwa hiyo nimeenda nikafika, kuna kila baada ya mwaka si wanacheki sijui nini
Viral load.
Wakalikuta limeongezeka na 600, 816. Kaenda tena nafikiri mwaka juzi tena walinicheki, wakakuta na 1002. Wakaniambia naendelea vizuri, jitahidi na nini, lakini mimi baada ya kujua nilikuwa najaribu kutafuta kwenye simu vitu gani ambavyo vinasaidia.
Inasaidia.
Kwa hiyo nikakuta kuna juisi za ubuyu, sijui kuna mlonge. Sasa mimi nikawa na mlonge najitahidi nao sana. Mlonge si vitu vinapatikana kila mahali. Kwa hiyo nakosha mwenyewe ndani chochote nachotumia, hata kama chakula chochote naweka mlonge, chai ya mlonge, kwenye juisi ya ubuyu. Ndio mara nyingi nikawa nafanya hivyo. Basi ikawa tu niko happy sasa, nitafanyaje kwa sababu nilikuwa sina mbadala. Sasa niseme kukutana na wewe Jumapili iliyopita hii. Wakati huo nimeenda, unajua tunashika pia kwenye maombi, kwa hiyo tunaenda huko, unajua ukiwa na shida unakimbizana kila mahali. Sasa walikuwa wanaenda, sasa mimi nikasema nenda nikapime. Kuna mara nilishasemaga kwenye maombi, kila mtu yuko akapime. Nikaenda nikakuta yuko, nikasema sihangaiki. Nitakutana kila baada ya mwaka nitakapata kupima kile kipimo. Sasa juzi kati nikaenda
Sijaelewa kidogo. Yaani mshaenda kwenye maombi, mnaambiwa bwana nendeni mkapime.
Sasa si Si anaombea pale.
Baada ya maombi.
Akishaomba pale, wenye nini, wenye sukari, wenye nini, mtu yote aliyoko hapa akapime tatizo lake. Wengine wanarudi na shuhuda kweli, sijui mimi sasa hapo niseme sijui. Wengine wanasema wamepona, ila mimi nimeshaenda kwenye makanisa mengi, wengine mpaka nikaambiwa tu 500,000, hapo ndio niliondoka kabisa. Unaona? Nikasema sasa hebu niache
Sasa hebu nieleweshe kidogo, tuende taratibu. Kwa nini unaenda kwenye makanisa mengi wakati Mungu ndio huyo huyo? Au unachotafuta wewe ni ile kupona, au unatafuta ni, hebu nielimishe.
Ngoja nikwambie, unajua hizo huduma zinatofautiana. Na mimi kama vile tunavyosema kwenye tiba, unajua hata ukiingia kwenye mtandao ukiandika hivi, unaweza kukuta huyu anatoa, kila mmoja, kuna mmoja anajitaja.
Huduma.
Sasa wengine wanatoa kweli na kuonyesha wengine. Kuna mmoja nishaendaga, lakini huyu aliniambia kweli kwamba yuko kwenye majaribio, yani yeye bado hajaweza kumpatia mtu na wala hata kuchukua hela yangu. Nisema katumia uangalie. Nilivyoenda baadaye nikamwambia bado, yeye akasema bado kwenye tafiti. Yeye anasema kweli. Sasa na makanisa hapo hivi wengine wanakuambia njoo, hiki kinapona, hiki kinapona, unaona? Basi labda nikienda pale yule ana karama labda kuambia hicho kitu kifanyaje? Kitokee. Sasa unachokutana nacho ni tofauti. Mtu anakuambia wewe una tatizo hili, toa pesa hii ili uweze tena. Mtu mwenyewe utaweza kuwa labda unamjua, lakini huyu anaitwa nani? Maanake yeye katika miaka sisi tunakuwa tulisikia kwamba kuna kijana mdogo wa Kiislamu alikuwa anaweza kuongea Qurani vibaya sana kipindi cha Mwinyi, na alitembezwa sana Tanzania. Anaitwa nani huko mtandao. Sasa baadaye akaja akageuka kuwa Mkristo. Sijui hapo kwa sasa kuna mtu anamuona kwenye, naona mtu anaongea tatizo hili. Kwa hiyo ndo kama hivyo sasa, unaona. Sasa ukutana na hiyo hali, watu wanakuambia toa kiasi fulani cha pesa. Sasa mbona Mungu hafanyi hivyo? Mimi ibidi nimuulize, mnatoa pesa baada ya kupona au kabla?
Akaniambia kabla. Mimi nimeondoka hapa sikukiuka. Kwa sababu haiwezekani. Mungu huwa sio mnyang'anyi. Na Mungu hahitaji kitu chako kabla. Na kwenda kumshukuru ni pendezo langu.
Kwa hiyo
Niliondoka mimi. Kwa nini sio sikurudi?
Kwa hiyo unataka kupona bila sadaka.
No, mimi navyojua jamani, Mungu hawezi kuambia toa ili nikuponye. Mungu anakuponya ili ukamshukuru. Hiyo ndio kanuni za Mungu. Yaani unaenda kutoa ili upone, hiyo haipo. Unaona? Ukishaona leta kwanza ili alafu ndio baadaye upone. Hakuna mambo hiyo. Mungu kwanza anataka tu kwa shukrani. Utamlipa nini Mungu kwa anachokufanyia?
Mungu hawezi kumlipa.
Huwezi kumlipa. Ila anakuambia wewe uje kunishukuru. Unaona? Na wengi waliofanyiwa, mimi ni Mkristo kwenye Biblia, walienda kushukuru baada ya kufanyiwa. Wanaenda kuponya sasa, nimekuja kushukuru, nimepona. Lakini hakuna nenda, Bwana mimi nimekuja chukua hiki ili uniponye, hakuna. Sasa ukishaona kuna mifumo kama hiyo, unajua kuna ufahamu mwingine tu wa mtu labda kama kufanya yake. Kwa hiyo unajua tunahangaika, alafu unakutana na mtu anakuambia hii. Anyway, nafikiri ndio maisha ya mtu yako hivyo. Unajua unakuwa ukishakuwa na shida, hata ukiambiwa fanya chochote utafanya kwa sababu una shida. Lakini kama hauna shida, hata ukiambiwa utafanyaje bwana hivi. Lakini kama umeshika kwenye 18, ukiambiwa kanisa hili watu wanaombewa, ukiambiwa kanisa hili unakimbia. Alafu mwisho wa siku unaona kaa kimya. Kama sasa hivi mimi sihangaiki kokote mimi. Nishasema hakuna sichoweza Mungu. Siku Mungu akitaka ataniponya basi.
Kwa unaenda kusali tu au hata kusali kwenyewe uende?
Naendaga, lakini kuna ninafanya shughuli zangu ndogo ndogo. Kuna Jumapili zingine siwezi kwenda, nasikiliza redio tu. Jumapili zingine naenda. Unacheka, mimi nasema ukweli. Naweza kukaa hata mwezi mzima.
Najua kinachonichekesha ni nini? Ninachokiona. Watu wengi wanaenda kwenye nyumba ya ibada ni kwa sababu ya zile shida zilizokuwa zinawakabili. Si hasa Mungu, maana Mungu inaonekana kidogo ni tatizo. Maana ingekuwa ni Mungu au kutokana na tabia za baadhi ya viongozi wa dini zinawafanya waumini wa dini husika waone, kwa mfano kakwambia 500,000, wewe ukaona du, 500,000 tena kwa kiongozi wa dini.
Yaani wewe kwanza,
Lakini sasa ule muda anaotumia
ila wewe umewekwa. Unajua zamani hawakuwa hivyo. Wa zamani walikuwa wanatembea hata kulala nje, analala nje, hata kula hana.
hawa si wa sasa, lakini
Sasa ndio wanatusumbua sasa. Sasa unajua alisema mimi sikatai kusikiliza neno. Hata ukinikuta niko jikoni napika mandazi, redio yangu iko hapo nasikiliza neno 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 neno. Sasa ndio neno la Mungu. Ila sasa kunyanyuka kutembea tembea sio rahisi. Kanisa langu mimi halina shida kabisa.
Nikisema ulichokuwa unafuata wewe ni uokovu na sio kumfuata Mungu, nitakuwa niko sawa.
Nafuata uponyaji au wokovu.
Hukumfuati Mungu, yani kupata ule uokovu, yani kupata yani ile humfuati Mungu ila ulikuwa unatafuta suluhisho ya changamoto.
Mimi no. Yaani yaani mimi
Kwa nini sasa unaenda nyumba nyingi za ibada wakati wewe ni muumini?
yaani
Kwa mfano kanisa lako ni lipi?
mimi ni Lutheran.
Ushaenda makanisa mengine mangapi?
Sasa mimi hata kabla sijapata shida hii, nilikuwa nasali makanisa mengine.
Kwa nini?
Nimeishi Arusha.
Kwa nini?
Nisemeje, unajua katika maisha kuna changamoto nyingi. Sasa mimi kuna changamoto nilipita.
Kwa nini usisimami pale kwa yule Mungu wako ambao una
Ukikutana sasa iko hivi, unajua kuna makanisa yenye taratibu zake. Hii ya kwetu kama ya kwetu, unafuata kitabu kile kilivyoandikwa, leo ni somo gani, mnapo Bwana akae nanyi, mnaondoka. Unaona? Hakuna ile kueleza kwamba hivi na hivi. Kwa sababu mimi nilivyoanza, nilivyookoka nisema, sikuokoka kwa shida yangu mimi. Kwanza nilikuwa na changamoto katika ndoa.
Kuokoka maana yake ni umeacha dhambi, ina maana utamani ufanye chochote sasa hivi.
Wewe usije ukasema utamani, kwa hiyo bado ni mwili.
Sasa umeokokaje na wewe unasema?
Isipokuwa sikili, yani kusema kuokoka itimizi sio kwamba unaweza kuokoka na ukawa.
Okay, turudi kwenye halo. Habari yako.
Lakini ungenipa muda kwanza kama dakika 20 hivi ningeshukuru. Unasema?
Dokta, unaposema kuokoka, it means sio kwamba eti utamani.
Ya, nimeshakuelewa. Wewe ulichokuwa unafuata kwenye nyumba za ibada ulikuwa unatafuta ufumbuzi wa changamoto zinaokabili.
Kuokoka it means kwamba nilipita
Nimeshakuelewa. Ina maana Mungu hukumtafuta.
kwenye
Huo ndio kweli.
sasa sasa unamtafuta Mungu wapi?
Kwa nini usimtafute Mungu sehemu ambayo wewe ndio?
Unamtafuta wapi sasa?
Si hapo kwenye kanisa lako. Kwa nini uende kanisa hili, kwa nini kanisa hili, kanisa hili?
Sasa sikiliza. Nikwambie dokta.
Sasa kama usingeenda kwenye kanisa hilo mpaka kukutana na 500,000 yangekutokea hayo?
Dokta, ila 500,000 ndio huko kwa wakati niko kwenye changamoto hii. Lakini ile ya kwanza ilinifanya niingie kule ilikuwaje? Maana kuna watu wengine walikuja wakaniambia tukwambie kitu kwa kusaidia ili mtu aweze kukaa sawa, tuende kwa mganga. Ukipata sijui kitu gani upate kwa mganga. Sasa mimi maisha yangu sijawahi kuja kwa mganga. Sijui mganga ni kitu gani. Alafu bado mtu na watoto naye, hao watoto wanamhitaji baba yao. Nisije nikafanya kitu ambacho naona kama kuachana naye nimwachane akiwa jinsi alivyo, unaona? Sasa katika ile kapata mmoja akaniambia twende ukaombewe. Na nini? Sasa hao wanaoombea sasa
Sasa kuombewa kwa sababu ya tatizo la mume, maelewano ndani, au kwa sababu gani?
ndio hiyo sasa. Sio kwamba yani ni story ndefu. Yaani useme kuelezea hii hatuzo sasa ilikuwa changamoto hiyo. Ndio maana mimi toka nimeolewa sasa sijui kuenjoy ndoa. Kwenye ilifika kwenye 18 sasa sijui ni mambo mengine sielewi. Lakini baada ya maombi wakati na watoto wawili. Changamoto sio mazilisha, naziishi mpaka alafu nimeshazizoea kwa sababu naziishi. Yaani ndio maisha yangu. Na nazifurahia sasa hizi hazinipi shida. Hapa nilipo. Sio kwamba nimeisha.
Okay, umekula karanga kwa miaka mingapi?
Toka 2017.
17. Hadi leo una hakika ulitumia ipasavyo au kutumia uliotumia ipasavyo?
Yeah. Nilitumia isipokuwa kuna kipindi sijui pale mwanzoni kama zinakuletea kitu fulani yani sijui zina wenge, sijui unajisikiaje. Nilikuwa naacha.
Wakati huo mwenza wako alikuwa na changamoto, alikuwa hana changamoto?
Nilimwambia changamoto naishi mpaka leo ndo naishi mpaka leo, yaani kwamba si hayupo, siko naye. Ndio, sipo naye. Kipindi hicho
Lakini unaonyesha mjeuri kidogo ndio maana wewe.
nani? Hapo hakuna mtu mpole kama mimi naongea hivi. Yaani kama ni yule mtu mnyenyekevu. Ila sasa sikupata bahati ya kuelewa mtu anayenyenyekewa. Sio kila mtu anayeelewa, si ndio? Na nini kama
Yaani sijaona mwanamke anasema yeye ana kasoro. Kila mwanamke anakuambia yeye yuko perfect.
mimi sikatai, lakini mimi ninavyokuambia nilivyoingia kwenye 18 kwamba tumetoka kanisani ndio nimeingia na mke wake. Kwamba sipendagi kuongea kwa sababu mwanzo hata sasa hivi naweza nikaongea, lakini mwanzo nilikuwa siwezi kuongea. Kwa hiyo mpaka sasa
Okay, karanga ulikula kwa miaka mingapi?
toka 2017 nilivyopewa, na kama kuna kipindi nilikuwa naacha labda wiki moja wiki mbili ili kuchoka.
Unachoka kuzitumia. Ni ulibadilishiwa mara ngapi?
Sijawahi kubadilishiwa.
Hujawahi kubadilishiwa. Ni changamoto gani ambayo uliiona ukaona hii inanikatisha tamaa?
Sijakutana changamoto yoyote.
Kwa nini uliacha wiki ukala tena? Kwa nini uliacha kama
Niliona tu kama niko sawa yani, niliona kama yani sisikii chochote. Yani sijui ni kwamba hiyo dokta. Hivi unajua hata kama ndani ya nyumba watu wataumwa mafua, sijui vifua, mimi peke yangu ndo nabaki.
Ndio unabaki uko salama.
Peke yangu. Mpaka nafanya nimebaki peke yangu kutoa ushahidi. Unaona? Wengine watatikisa, mimi sina changamoto hii. Yaani kwa sababu nafikiri
Okay. Wakati unatumia vidonge vyako ulikuwa na kilo ngapi, na hadi leo kwa mwaka kilo zilikuwa zinaongezeka ngapi au zinashuka ngapi?
mimi wa range yangu ya kilo 103, 102. Yaani nikifanya diet, kuna kipindi sijui mwaka gani nilifanya diet. Sijui mwaka juzi nikapungua kufikia kilo 96. Tena ile kulazimisha kuifanyia diet. Ila nilivyoacha ile diet, hivi ninavyokuambia juzi tarehe 7 mwezi wa 6 nilienda, waliniambia tarehe kumbe walikusudia tarehe kuandika pale. Kwa hiyo nikatoka nikamwambia sasa tarehe yako ni tarehe 6 mwezi wa 7. Kwa hiyo nikaingia kupima hicho kipimo, lakini uzito nilishapima ni kilo 102. Na ndio nachezea hizo hiyo 102, 103. Wakati mwingine hata 105 nafika nikifanya mzuri.
Okay. Kwa nini unatafuta kuwa negative wakati unapewa dawa za bure na umeshazoea na una changamoto yote? Kwa nini unatafuta?
Unajua karibu nikuita mtumishi sasa. Yaani kwambia mtumishi.
Usiniite hilo jina, hilo jina gumu
Unajua karibu ningepata mtumishi.
Nishakuwa mtumishi tena.
Sikiliza. Sikiliza. Yaani unajua sio kwamba tunakula kwa kufurahi.
Okay.
Tunakula kutetea hichi kilichobaki.
Kilicho
Hichi kilichobaki tunajitetea. Alafu kitu kingine kinachoniboa kwa sababu pia na mimi sana nimebahatika pia kuwa na wajukuu. Unajua mpaka hata nashindwa kuenjoy. Wajukuu ni watu ambao hata kama wamekaa na kitu tuseme hata kama ni maji ya kunywa. Anakuja anachukua ile chupa ya maji anambia, "Chukua, chukua ya kwako, acha hiyo." Yaani unajua hata ule uhuru tu wa kuwa nao.
Uhuru ule huna.
Binti yangu alijifungua hivyo, unajua hata kumsaidia ile kumsaidia kumkanda maji sikugusa yeye wala mtoto wake, lakini nilihepa tu, hakujua.
Okay.
Nimwambia, anaitwa Lorini, Lorini, mimi nitakupikia kwenye maji ukajikande mwenyewe, hata najikandaga mwenyewe, lakini nilikuwa na sababu zangu. Naona nilikuwa sababu
Haya bwana, nimekufikisha 90%. 90 naamini kama tutapima tena tutaweza kumaliza, tutapata negative. Kwa hiyo mimi na wewe Mungu akipenda tukutane tena wiki nyingine, kipige picha alafu wiki nyingine tuangalie.
hivi niambia 90% yani nilikuwa ehe,
Hivi vipimo si mstari uko wiki, yaani nimeweka damu nyingi na maji mengi, lakini bado mstari uko wiki.
aha,
Lakini ningeweka tone moja la maji na la damu ingekuwa negative. Kwa hiyo nitaka kufanya hivyo kuona je, ukubwa wa tatizo ukoje.
aha,
Lakini mstari kama vile ndo mtu ameanza kupata maambukizi, ni mstari uko wiki sana.
ndio 90.
Kwa uzoefu wangu sio 90 tu, na kitu.
Mi naamini sana, maana nasikitika hata ya mchana nitaikosa mpaka nirudi,
Kwa hiyo Saa hizi saa ngapi? Saa 8.
nitachelewa.
Tunakaa Kigamboni.
Yeah.
Kigamboni si kuna basi siku hizi nini mwendo kasi moja kwa moja au mnashukia wapi?
Ni feri pale pale.
Ni feri pale pale. Piga picha basi.